Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Ni tabia moja mimi. Ni mzito sana wa kusikiliza. Nasikia habari kwa fulani kasema hivi, ilikuwa hivi, mimi sisikilizi. Nitakusikiliza, nitamsikiliza Ibn Uthaymeen, nitamsikiliza Al-Albani, Ibn Baz. Yaani watu ambao mimi naona nitapata faida katika jambo la dini yangu. Nikifungua kutaka kusikiliza YouTube, nitasikiliza maulama. Sisikilizi kila mtu. Nikikusikiliza nataka kukujibu kwamba sasa nataka nimfanyie raddi mtu fulani, tutasikia kuna maneno kasema. Si watu wasema bwana jamaa kasema hivi. Aha, iko wapi? Nitasikiliza, nitamfuatilia katika yote anayozungumza kuhusu kadhia hiyo. Kishajiridhisha natoka hadharani. Sikurupuki. Sina tabia hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo nadhani wote hapa walivyo masheikh wa masalafi wako makini sana katika mambo haya. Sasa suala la Sheikh Abu Khawla kwamba alimjibu nani, mimi sijui. Wallahi wa billahi sijui. Sasa ikhwa watakuwa ni mashahidi kwamba sio kapatia. Alafu msisikilize kwamba huko kwenye kucomment huko kwamba kuna majaji huko ndio watakuhukumu. Wewe sikiliza yanayozungumzwa na mashaikh kwa hoja na dalili. Wewe zile comment achana nazo, kuna machizi kule. Si watu wote wana akili timamu, kuna wengine wana misongo ya mawazo. Kwa akiingia kazi yake amue yeye kazi yake kutukana tu, kutukana tu. Wewe zungumza kwamba Allah ni mmoja peke yake, yeye ndiye anastahili kuabudiwa, watapatikana watu wa kukujibu. Dini ya Waarabu hiyo, dini imekuja na meli hiyo. Basi ni mradi tu wapatikane watu wa kukujibu. Kwa hiyo hakuna utakalolizungumza ila utapata upinzani maadamu ni haki. Ukitaka wasifie watu wote kwamba wako sawa, wana akili, na hali ya si kweli. Kwa hiyo nasaha zangu mimi kwa shabab, tusomeni. Ukitaka kuleta mapinduzi katika jamii yoyote, katika kuasisi na kukuza msimamo na fikra yoyote, iwe ni ya haki au ni ya batil, basi pitia kwenye elimu. Jambo tulikuwa nalo sisi ni jambo la haki, lajitegemea lenyewe. Kweli kipambwa na elimu, watu wake wakaamua kusoma kikweli kweli kabisa. Sisi tutaondoka hapa duniani, lakini hayo yatakayokuja nyuma ni makubwa sana biidhnillahi alkarim. Lakini maadamu tumesimama kwa ikhlas, na jambo lolote tulifanya tulifanye kwa ikhlas, si kwa ajili ya kutafuta sifa, kwa ajili ya kutafuta radhi za watu, kwamba watu wakusifie, watu wewe wajua, wewe una msimamo, wewe. Watu hawatakusaidia kitu. Wakikunyanyua leo, kesho watakuangusha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akikunyanyua, wallahi hakuna kukuangusha. Kwa hiyo tusomeni kwa bidii na kwa ikhlas. Umma huu unahitaji elimu. Umedanganywa sana, umepotoshwa sana. Fi izdiyadi alilmi irghamu alida wa jamalu alilmi islahu alamal. Al-Imam Ibn al-Wardi yasema hivi, fi izdiyadi alilmi irghamu alida, katika kuzidi ilmu ndio kuna kuwadhalilisha maadui. Kila unapozidi ilmu maadui zako wanazidi kuwa madhalili. Sawa. Wa jamalu alilmi islahu alamal, na pambo la ilmu ni kutengeneza amali. Kwa hiyo pia katika hili nitajibu swali lake alilosema kuhusu masala ya muamala. Sisi lazima tuwe na muamala mzuri na watu, tufungue vifua vyetu, tuwe na subra, tuwavumilie watu. Miamala mibaya na matendo mabaya haya yanaweza kupelekea kuwakimbiza watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowapeleka baadhi ya masahaba kwenye miji, aliwanasihi nasaha hizi: yassira wala tuassira, wabashira wala tunaffira, watatawaa wala takhtalifa. Fanyeni wepesi katika mambo, msitie uzito ukafanya ugumu kwa watu. Fanyeni wepesi na toeni bishara, zungumzeni maneno ya kuwavuta watu na kuwapendezesha katika jambo la ilmu. Isiwasomesha wewe huwezi jua, wewe jahili, wewe jahili huwezi jua bwana. Yaani wamsomesha huku wamkebehi, huku wamdhalilisha kwamba hawezi jua, nyinyi majinga, majahil. Au wapita kwa watu badala ya kuwasalimia huwasalimii. Ukiaminiwa katika amana hutekelezi.
Mwizi kama wewe hakuna, tapeli, alafu dai dawa salafia. Hakuna kitu namna hiyo. Wewe utakuwa utabeba dhima juu ya dawa. Kurekebisha tabia yako ili dawa isije katukanwa kupitia wewe kwa sababu ya uongo wako, kwa sababu ya ususuavu wako, kwa sababu ya ujahili wako. Lakini naamini kwamba tukisimama katika kutengeneza amali zetu vizuri, sisi ni wanadamu, tuteleza, ubinadamu upo. Kwa hiyo unapomkosea mtu utamwomba msamaha, waheshimu watu wakubwa kwa nafasi zao, baba yako, marafiki wa baba zako, wakubwa wako kiumri, mpe heshima yake mzee, mkubwa wako, hata kama yeye wajua kiasi gani, huyu ni mkubwa kwako. Ukimheshimu huyu atakuheshimu na atakuonyesha mahaba yake kwako, na itakuwa ni sababu ya kumuongoza yeye muamala. Hivyo hivyo baina yetu tulabu ilm, tusio tupenda kuingiana ingiana mizozo katika vitu ambavyo havina maana, wala tusiwe mafatani wa kufitinisha huyu na huyu, wachukua maneno ya huyu wapeleka huku, wachukua ya huku wapeleka kule. Watafuta nini? Utaulizwa siku ya Kiyama. Lakini nasema kwamba hii dawa ilivyo, njia yake ni kama standard gauge, SGR. Ukijipendekeza ukiingia tunapigwa na kwenda out, inakwenda haisimami, inatakiwa ipishwe. Kwa hiyo watu wanakwenda mbele sasa, unasonga mbele tu. Ukiichezea hii utaanguka huko. Kuna watu wanaona kwamba sisi bwana ndio wenyewe dawa salafia mwanzo mwanzo. Uko wapi? Kitu gani kimekutoa katika mstari? Nawaya, maqasid, nia, makusudio, ulikuwa watafuta nini? A'mal. Na sote sisi hakuna aliyesalimika, kwa sababu alqulubu baina isbi'ain min asabi'i arrahman yuqallibuha kaifa yasha. Nyoyo ziko katika vidole viwili katika miongoni mwa vidole vya Allah, anazigeuza geuza anapotaka. Omba thabat, ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Usijiaminishe kwamba mimi salafi na nini, unaweza kupinduka wewe, lakini kwa sababu ya yale unayokusudia. Unakusudia nini? Alhamdulillah, sisi bishara tunaona ni njema, kwa sababu wale wazee wanaokumbuka na vijana wanaokumbuka mizunguko ya da'wa katika miji hii na katika mikoa hapo kabla ilivyokuwa miaka 10, 15 nyuma, semina kama hizi zikifanyika ni tabu, twasemwa sisi si mchezo, lakini tuliyevumilia. Alhamdulillah, leo salafia imepata ina wenyewe wa kusemea. Mimi naweza kusema nikakaa kimya, watu waparurwa tu huko, pigwa rududi tu huko. Alhamdulillah, kuna wasemaji wengi. Kizamani lazima aseme fulani, lazima ajibu fulani, inaonekana kama ya mtu fulani. Alhamdulillah, haya tunayaona sasa hivi ni katika bishara njema. Kwa hiyo tusitoke katika mstari, tubakini kwenye lengo, na ilmu ndiyo njia pekee itakayobakisha uhai wa dini. Lakini sisi lazima tuwe watu wazuri, tuwe na rahma, tuwe wapole. Arifqu ma wudi'a fi shay'in illa zanahu wama nuzi'a an shay'in illa shanahu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Upole haukuwekwa kwenye jambo lolote isipokuwa jambo hilo litapambwa na upole. Mkiwa wapole, watu wenye hikma na busara na hishma, wenye rahma na watu, na mna ilmu na maarifa, mkaweza kuwalingania watu kwa uzuri, jambo litakuwa zuri zaidi. Dawa hii ni dawa nzuri. Sasa ukiifikisha namna itakuwa kwa uzuri zaidi. Lakini upole haukuondolewa kwenye jambo isipokuwa jambo lile litaharibika. Sasa hii dawa huwezi kuidhuru, hakuna yoyote anaweza kuidhuru dawa hii biidhnillah, atadhurika yeye. Ikiwa kuna vitimbi vitimbi wavifanya huku chini ili uharibu, wallahi utaharibikiwa. Na mifano ipo mingi tu.